Tupo hapa Makumbusho, timu ya Chapesa Media tumemfuata Kizinga JR, nyuma kamera director Runde. Kizinga, habari yako?
Salama, mambo vipi Chapesa? Safi.
Na siku mbili tatu hujaonana siku nyingi, tangu mechi ya Mazembe ilivyoisha ile hatujaonana tena.
E bana, Mungu ni mwema. E, ni kweli. E, ile ya goli tatu eh? E, ya kweli. E, ile ilikuwa siku ya furaha sana. Tulifurahi wananchi na furaha inaendelea. Inaenda kuendelea na leo. Leo ni siku ya kipekee, wananchi watakwenda kufurahi sana. Yeah. Ndio.
Tuanzie hapa leo, Young Africans mapeperusha bendera kule Mauritania dhidi ya Hilal Omdurman. Mechi ya kwanza mlipoteza dhidi ya kocha Florent Ibenge. Hii mechi ya pili mnarudiana nao. Jana kuna clip zilizagazaga mtandaoni, Alikamwe akiwa anacheka na kocha Florent Ibenge. Watu wakasema, watu wakaenda mbali zaidi wakasema anaweza kaachiwa Young Africans kushinda leo.
Hao wanaenda mbali, wewe waache waende, watarudi. Wewe nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi naamini binafsi Yanga iliyofungwa na Ibenge ile ilikuwa ni Yanga ya Gamondi, sio Yanga ya German Machine. Yanga ya German Machine imeshaanza kazi, haijafungwa. Yanga ya German Machine haijafungwa, nielewe mimi Chapesa. Ile iliyofungwa ni timu ya Gamondi, sio ya German Machine. Sawa? Yanga hii inakwenda kumwambia Ibenge, utawala wako umekwisha. Utawala wako umekwisha. Watanzania na wale wanaoenda mbali huko watakuwa hawana fadhila wala shukurani, watakuwa hawana adabu kwa kuidharau Dar es Salaam Young Africans. Jiulize kitu kimoja, Yanga hii tangu inaanza pre-season, na kuuliza maswali na unijibu swali moja baada ya lingine.
Mbona kama una panic sana wewe?
Ndio wananiuzi wa Tanzania wanaosema Yanga hii sijui naenda kuongea na Ibenge, naongea naye vitu gani? Alikamwe asiongee na asicheke na Ibenge. Ibenge yule mtu wetu kabisa hapa. Ibenge ni mtu ambaye hapa Tanzania kama kwake tu. Na ndio maana unaweza ukaona mechi zingine pre-season anakuja anaweka hapa, anacheka na Simba, anacheka na Yanga, wote familia. Tulia hapo hapo.
Watu
Tulia hapo hapo. Ibenge tunakwenda kumuonyesha kwamba Yanga hii sasa iko imara. Na kuuliza wewe maswali yangu usinipoteze. Yanga imeanza pre-season, ilikwenda South Africa, si ndio?
Kwa mashindano ya Toyota Cup.
Kabla ya yes, kwenye michuano ya Toyota Cup ilicheza na Augsburg. Augsburg wakatufunga sisi goli 2-1. Augsburg wametoka Ujerumani wakiwa wamemfunga nani? Wamempiga Bayern Munich goli ngapi? 2-1. Wanakuja kucheza na Yanga wanatufunga na sisi goli 2-1. Wanamfunga Borussia Dortmund goli 1. Kwa hiyo sisi unaona ni bora kuliko Borussia Dortmund. Tunacheza nao wanatufunga goli 2-1. Ubora na kiwango tulichokionyesha pale South Africa, wao wenyewe wakavua jezi zao na kwenda kuwapa wachezaji wetu kwa kazi walioifanya, na wakasikika wakisema timu hii itakuja kuwa mkombozi wa soka la Afrika katika watu wa ngozi nyeusi. Young Africans ndio watakuja kuwa watawala wa soka hili, kulitoa kwenye mikono ya Wajerumani au masultani wa Kiarabu. Ndio sisi wanasema hivyo. Kama yule anasema hivyo mtu kutoka Augsburg Ujerumani, ligi ya Bundesliga, kwa kiwango alichokiona walichokuwa nacho Yanga, wewe nani unapata wapi ujasiri wa kuja kuishusha hadhi Young Africans? Unautoa wapi ujasiri huo? Yanga anatoka South Africa na kuja Tanzania. Kwanza pale pale amempiga mtu goli 4, kampiga mtu goli 1, anakuja Tanzania. Ya ngao sio ngao ya jamii. Simba anakufa goli 1 na kikosi chake hichi hichi. Anakwenda kucheza na Azam. Azam anapewa miguu minne ya stuli, sio? Anatoka hapo anaanza kucheza ligi. Yanga kabla ya kukutana na Azam hajapoteza mchezo wala kuruhusu goli lolote, si ndio?
Ndio.
Sasa unapata wapi ujasiri wa kuja kuidharau Dar es Salaam Young Africans? Imebadilika nini? Nani aliyeondolewa, nani ambaye yupo? Timu si ni ile ile, wachezaji si wale wale. Sasa ile iliyokuwa inafungwa ilikuwa timu ya Gamondi ya mipango ya Yanga ifungwe. Yanga hii unaifungaje?
Ndio kauli yenu.
Ni nyimbo ambayo ilikuwa inawazagaa kwenye masikio yao, Yanga hii unaifungaje?
Lakini watu wameenda mbali zaidi wakizungumzia Ibenge kuhusiana na kauli zake za kusema naiheshimu Young Africans kwa wachezaji wazuri wana quality nzuri, lakini dakika za mwisho kama anawavuruga wana Yanga hivi, nikapelekea Benjamin Mkapa goli 2. Na jana vile vile kule mkutano wa waandishi wa habari akawa anavuruga tena wana Young Africans mpaka video zikasambaa, kama ipo na kocha Ibenge wanafurahi wanacheka, watu wakaenda mbali wakajua Ibenge anamaanisha kitu gani kwa Young Africans, au ndo kashafuzu Ibenge atawachia Young Africans Au Yanga ataanza kushinda katika huu mchezo? Watu wamekubwa stori nyingi sana za mitandao ya kijamii.
Kwanza kabla fitness ya Dar es Salaam Young Africans kushuka na kuja kuanza kufungwa fungwa na watoto wadogo, Young Africans ndo timu pekee ambayo mpaka Wajerumani wanasema itakuja kuwa tishio katika bara la Afrika kwa sababu ya uwezo na ubora tuliokuwa nao. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nimeanza kukupa historia ya South Africa mpaka kufikia kuja kupoteza kwenye mchezo wa Azam. Ulikuwa unaiona Yanga ni ina ubora kwa kiasi gani, na ni Yanga ambayo iliboreshwa baada ya kwenda kudhulumiwa South Africa. Maboresho yalikuwa ni makubwa, ikasukwa Yanga ambayo itakuja kufika mbali zaidi kuliko pale kwenye robo. Ubora ni mkubwa sana. Utakuwa we ni mtu wa hovyo na mtu wa ajabu, unakuja kuleta dharau, kuidharau timu hii. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama sio Yanga kudrop kwa fitness na kupoteza ile michezo kadhaa, tungekuwa kwenye ubora ule ule ambao sasa hivi umerudi. Wale Ibenge alikuwa na maswali ya kujiuliza. Saa hizi Ibenge ndo angekuwa anatufuata sisi kutupigia magoti. Yanga hii ndo Yanga ambayo ilitakiwa iwe pale kileleni iongoze ili kundi. Si unanielewa? Yanga ndo ilikuwa ya kuongoza kundi. Na mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Leo namfunga Al Hilal ya Sudani. Ninampiga ushauri yako, ukisema tumekaa naye mezani, sijui tumefanyaje, utajua mwenyewe. Kaa angalia mpira uone mtu anavyofungwa. Yanga imerudi brother. Yanga hii unaona kabisa ina kiungo fundi kabisa pale. Hakuna mtu ambaye anamshinda uwezo Daktari Khalid Aucho. Niambie namba 6 gani anamshinda Aucho pale? Na kati. Nani kiungo anayemshinda Khalid Aucho? Hakuna. Niambie mtu ambaye ana uwezo kumshinda nani? Clement Mzize. Clement Mzize anaingia goli bora pale. Clement Mzize anaingia kwenye kikosi bora cha CAF. We nani unaleta dharau? Pacome Zouzoua ndo ana jukumu la kupiga chenga karibia watu 30. We nani? Unabisha? Unapata wapi ujeuri wa kuidharau Dar es Salaam Young Africans?
Kizinga, wakati Ibenge nachukua pointi 3 nyumbani na ugenini, lakini matarajio yamekuwa hivyo sivyo.
Yes.
Mpaka sasa hivi mpo na calculator. Yaani nyinyi mpaka sasa hivi mnaishi kimahesabu ya Young Africans katika mchezo huu ambao mna.
Rudia swali.
Swali langu linasema hivi, wakati makundi yanapangwa, Young Africans mlitamba mkasema makundi hili sisi tutaongoza mpaka dakika hii, lakini yale yameenda sivyo. Mpaka sasa hivi mmekuwa Young Africans bado mnatumia makalkuleta. Mechi yenyewe sijaisha, mechi zimekimbia, bado mnatumia calculator. Imekuwa na ugumu kiasi gani? Maana Young Africans mara kwanza mlifly makundi kutoka, lakini sasa hivi bado maisha na calculator, bado maisha kwa mahesabu zaidi ili mradi kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Mandala, niletee kalkuleta yangu hapo. Nataka kufanya hesabu zangu, niletee kalkuleta yangu kwenye begi hapo Mandala. Nakwambia hivi, nataka nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans sisi tunafanya hesabu. Hakuna kitu utakachokipeleka sawa kama hujafanya hesabu. Sisi tunatumia kalkuleta kweli na hesabu tunazifanya zitakwenda, niamini mimi. Sisi ndio wazee wa mahesabu, wazee wa kalkuleta. Kalkuleta inatumika kwenye nini?
Hesabu.
Kwenye hesabu. Sasa sisi tushafanya hesabu zetu. Hesabu za kwanza tuna pointi 1. Na tumeanza kuipiga hesabu kabla hata kila kitu, tukasema hesabu hii ya pointi 1 na tupeleka robo finali. Uongo?
Tuanzie hapa kwenye hesabu. Al Hilal ana pointi 10 ambayo mnacheza naye, bado mnacheza naye saa 4. Anayefuata Msaji ana pointi 8. Anayefuata Young Africans ana pointi 4. Anayefuata TP Mazembe tushamtoa, kashatoka katika michuano hii, ana pointi alama 2. Kimahesabu yako unavyoenda nayo, tuanzie hapo kwenye kalkuleta zako.
Wewe tatizo una tamaa kutaka kuwa mbele. Wewe unatangulia mbele cha pesa, mimi tiketi nauli ninayo mimi. Wewe una haraka gani? Na ndio nilikokuwa nakwenda huko huko. Nachokuambia sisi ndo wazee wa hesabu. Hesabu zetu tumezipiga kuanzia kwenye ile moja. Ile moja tukawa tunaamini inatupeleka robo finali. Inatupelekaje? Hesabu ziko hivi kwamba tunakutana na Mazembe nyumbani, tunampiga, tunachukua alama 3. Tunakuwa na 4. Tunakwenda kukutana na Ibenge. Wakati huo sasa ubora wetu umerudi, fitness imekaa vizuri. German machine kazi imeanza, gusa chia twende kwao. Tunakutana naye sisi. Tunakwenda kumpiga Ibenge, tunamwambia mdogo wetu, nafasi uliyokuwa nayo ilikuwa ya kwetu sisi. Hii ya kwetu sisi, lakini kwa sababu umeshatangulia, anyway tutachukua hata hii nafasi ya pili. Tunakwenda kumpiga Ibenge kwa uwezo tuliokuwa nao, na ndio maana hata yeye anakiri kwamba Dar es Salaam Young Africans ina quality players. Sawa? Tunamfunga, tunakuwa na point 7. Uelewe calculator nayoipiga usije ukaniuliza baadaye.
Leo hiyo.
Tunampiga, tunakuwa na point 7. Tunakwenda kwa Mkapa, uwanja uliotengenezwa kwa thamani kubwa. Tutamfunga MC Alger hata kwa kumloga. Nakwambiaje, tutamfunga hata kwa kumloga, yani hata kwa kumpiga jiwe la uso usoni.
La giza ambalo alioni, tutamfunga. Kilichomkuta CR Belouizdad kitakwenda kumkuta MC Alger. Yanga ndo timu pekee ambayo ina uwezo wa kuwafunga Waarabu kwa kuwapiga kamba miguuni, kwa kuwapiga macho usoni. Sisi hapa kwa namna yoyote, nimekuambia leo, kwa namna yoyote, iwe kwa kumloga, iwe kwa kumpiga uwanjani, kwa mpira vile vile, tutamfunga.
Wewe mnaelekea kurujuani. Kwa nini msianze leo mchezo wa leo?
Wale CR Belouizdad walitufunga goli ngapi kwao?
Goli 3.
Goli 3. Walivyokuja kwa Mkapa ili mimi niingie robo, itakiwa nimfunge goli ngapi? Sasa huyu MC Alger nani huyu mtoto mdogo huyu? Mtoto wa juzi.
Kwa nini usianze leo Al Hilal?
Naanza leo. Mimi nakwambia hivi, kesho asubuhi saa 1 tunakutana hapa kwenye vijiwe vyetu. Mandala muulize anakunywa nini? Kasusu au kahawa? Muulize atakunywa nini, kasusu au kahawa? Mandala nitamnunulia chupa ya kasusu anywe, aburudike.
Mdau anaburudika. Mdau wote Mandala mdau kashafuzu
Hapa amefuzu kwenda wapi?
robo finali.
Niko pale akifuzu Mandala huyu. Nakwambia hivi, Yanga tunakwenda sisi robo. Leo tunampiga Al Hilal, tunamfunga. Nisipomfunga Mandala njoo unywe chupa ya kasusu kwa Tongwa. Namfunga mimi yule pale. Nisipomfunga Mandala atakunywa chupa nzima ya kasusu. Chupa nzima takriban 30,000 atakunywa. Hey, apate nguvu za kuzungumza na wanasimba wenzake. Ya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi namfunga leo, hesabu zinakwenda, tunabaki na pointi 3 ambazo tunazichukua kwa Mkapa, tunakwenda robo finali. Na hii itakwenda kuwafundisha adabu wale wote wenye dharau. Mfikishie salamu mdogo wangu GB 64. Nimemsikia sana maneno yake ya dharau. Huyu tunakwenda kumfundisha adabu na tutamwambia aombe radhi kwa sababu haujui mpira, mtoto mdogo.
Na mnukuu GB. GB anasema Young Africans ikifuzu kwenda hatua robo finali, yeye atavaa jezi ya Yanga siku 3 mfululizo na waandishi wa habari waende wamuoji.
Achana na kuvaa jezi. Anasema sisi hatuna akili kwa kuwa tuna pointi 4, yule mwenzetu ana 8. Sasa tunataka asogee mbele ya waandishi wa habari baada ya Yanga kuingia robo, awaambie kwamba yeye ndo hana akili kwa kuudharau mpira. Si unanielewa? Yahifadhi maneno haya, kamwambia GB 64. Itakapofika robo fainali Yanga ameingia, GB 64 ajitokeze hadharani aseme kwa Watanzania kwamba yeye ndo hana akili kwa kuidharau Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Usidharau 100 kwa kuiona 50 mbovu. Tafadhali tuheshimiane. Yanga ndo timu pekee yenye quality players katika nchi hii.
Unadhihirisha 4 ni kubwa kuliko 9.
4
4 ni kubwa kuliko 9.
4 ni sisi, 9 ni nani?
Simba Sports
Hasa unanishirikisha vipi na mtu ambaye amefeli? Chapesa nitake radhi. Usinifananishe mimi na Mandala. Mandala amefeli, Mandala amekwenda shirikisho akiwa na nafasi ya ngapi kwenye ligi?
nafasi ya 3.
Nafasi ya 3. Hata nafasi ya pili hayupo. Amefaulu, amefeli. Chapesa nakuuliza, amefaulu, amefeli?
Wewe wenyewe ulicheza vile vile.
Hujanijibu swali Chapesa. Mandala amekwenda shirikisho akiwa yuko nafasi ya 3. Si ndio? Kwenye ligi yetu amekwenda, amepata tiketi ya kwenda huko huko. Ili uende shirikisho na klabu bingwa, ili uende lazima uwe na tiketi, si ndio? Mimi nimepata tiketi ya kwenda klabu bingwa kwa sababu tu ni mimi ni bingwa kwenye nchi yangu, si ndio? Chapesa naongea na wewe, si ndio? Mandala amekwenda kule akiwa nafasi ya ngapi?
Ya 3.
Nafasi ya 3. Mara ya mwisho Simba kumuona nafasi ya 3 ilikuwa ni mwaka gani? Wewe ulikuwa umeshashika kipaza hicho? Mara ya tatu kumuona Simba, yani mara ya mwisho wewe kumuona Simba anashika nafasi ya 3 kwenye ligi ni lini? Ukiachana na hii ya juzi. Wewe unakumbuka? Kumbukumbu huna, hata Mandala mwenyewe hajui. Kwa hiyo hilo ni anguko. Amefeli. Kushika nafasi ya 3 ni kufeli. Kwa hiyo Simba amekwenda kutokana na watu waliofeli. Si umenielewa? Chapesa.
Nakuelewa.
Unanielewa Chapesa?
Nakuelewa.
Simba amekwenda shirikisho kwa kufeli. Alitamani sana Simba kacheze klabu bingwa.
Leo anakudhihirishia kama yeye hajaferi na anafuzu kwenda hatua ya robo finali mapema tu kabla kurudi Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wewe muda huo unabaki unasuasua tu, unarudi Benjamin Mkapa unatafuta pointi 3 ama raha au kule kule unaweza ukatolewa. Maneno ya Mandala Simba.
Nafuzu. Nafuzu, na kuanzia leo usiniulize waliofeli ukanifananisha na mimi. Sawa? Nakwambia hivi, mimi nafuzu. Yeye Mandala akapambane na hali yake na watu wenzake waliofeli. Sisi tuko kwa watu ambao ni mabingwa barani Afrika. Timu bora katika Afrika hii.
Usinifananishe mimi na Mandala, amefeli huyo. Simba amefeli, shirikisho huku ni kufeli. Sisi tulikuwa klabu bingwa, tukafelishwa na Ibenge, tukashushwa, mdogo wetu shuka huku chini. Tulipelekwa sisi na Mazembe kama watu ambao tunatoka huku juu tunaporomoka chini, tumekanyaga ubao ambao hauna, tumekanyaga ubao ambao ni legelege, tukadondoka chini, chwa shirikisho. Huku tulikodondoka ndo tunakutana nao watu wengine, tukapiga piga tukapiga piga, tukaingia mpaka fainali.
Shukrani sana.
Wakina Mandala wakatufelisha.
Shukrani sana Kizinga JR.
Asante sana.